Nyinyi mmekuwa bora ya umma waliotolewa watu, kwa kuwa mnaamrisha mema na mnakataza maovu, na mnamwamini Mwenyezi Mungu. Na lau kuwa watu wa kitabu nao wameamini, ingelikuwa bora kwao. Wapo miongoni mwao waumini, lakini wengi wao wapotovu. Maadui hawatakudhuruni ila ni maudhi tu, na wakipigana nanyi watakupeni mgongo, na tena hawatanusuriwa. Wamepigwa na udhalili popote wanapokutikana, isipokuwa wakishika kamba ya Mwenyezi Mungu na kamba ya watu, na wakastahiki ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, na wamepigwa na unyonge. Hayo ni kwa sababu walikuwa wakizikataa ishara za Mwenyezi Mungu na wakiwaua manabii pasina haki. Hayo ni kwa sababu waliasi na walikuwa wakiruka mipaka. Wote hao ni sawa sawa miongoni mwa watu wa kitabu. Wamo watu waliosimama barabara, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku, na pia wanasujudu. Wanamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, na wanaamrisha mema na wanakataza maovu, na wanakimbilia katika mambo ya kheri, na hao ndiyo miongoni mwa watenda mema. Na kheri yoyote wanayoifanya hawatanyimwa malipo yake, na Mwenyezi Mungu anawajua wachamngu. Hakika wale waliokufuru hazitawafaa kitu mali zao wala watoto wao mbele ya Mwenyezi Mungu, na hao ndiyo watu wa motoni, humo watadumu. Mfano wa vile wanavyovitoa katika uhai wao wa duniani ni kama upepo ambao ndani yake ipo baridi ya barafu, ukalisibu shamba la watu waliodhulumu nafsi zao, ukaliteketeza. Na Mwenyezi Mungu hakuwadhulumu, bali wao wenyewe wanadhulumu nafsi zao. Enyi mlioamini, msiwafanye wasiri wenu watu wasiokuwa katika nyinyi, hawataacha kukufanyieni ubaya, wanayapenda yanayokudhuruni. Imekwisha fichuka chuki yao katika midomo yao, na yanayoficha vifua vyao ni makubwa zaidi. Tumekwisha kubainishieni ishara ikiwa nyinyi mtayatia akilini. Hivyo basi nyinyi ndiyo mnawapenda watu hao, wala wao hawakupendeni. Nanyi mnaviamini vitabu vyote, na wanapokutana nanyi husema tumeamini, na wanapokuwa peke yao wanakuumieni vidole kwa chuki. Sema, kufeni kwa chuki yenu. Hakika Mwenyezi Mungu anayajua yaliyomo vifuani. Ikikupateni kheri huwaudhi, na ikikupateni shari wanafurahia. Na nyinyi mkisubiri na mkajizuilia, hila zao hazitakudhuruni kitu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuyazunguka yote wayatenda.